Sina hakika kama mimba ya huyu dada ni mimba ya Rutaman, na kama ni kweli mimba hiyo ni mimba ya Rutaman, basi moja kati ya mambo yafuatayo yatakuwa ni majibu sahihi ya kujua je, mimba hii ni mimba ya nani? Jambo la kwanza, huenda ile siku ambayo Rutaman alionekana kutokea kitaa kupiga story na akakutana na Latifa mlangoni ama gitini, hatimaye kuzozana kwa kitendo hicho ambacho Latifa hakuvutiwa nacho, ndiyo siku ambayo yawezekana Rutaman alitoka kufanya mapenzi na hako kacha urembo ambako Latifa analaumu kuwa ni mpenzi wa Rutaman. Well, kama sio hivyo, yawezekana mimba hiyo isiwe ya Rutaman bali ya mtu mwingine ambaye mimi na wewe hatufahamu ni nani. Hivyo basi, hasira ambazo Latifa kazipata na kwenda kumpiga kofi Rutaman zinaweza kuja kumliza au kutuliza sisi kama mashabiki punde tukigundua ya kuwa Rutaman hana kosa na ile mimba siyo yake. Ila kama ikitokea ile mimba ni yake Rutaman, basi wa kulaumiwa ni Latifa ambaye alimtesa Rutaman kipindi anaonesha mapenzi ya dhati kwake. Hii ni prediction ya review yetu ya kwanza. Prediction ya pili, tunafahamu ya kuwa mama yake na Kicheche ana ugonjwa wa pressure, na tumeona Kicheche alivyoonyesha tabia zake mbovu za dharau zenye utovu mkubwa wa nidhamu, kiasi ambacho kwa kweli hatujui nini ambacho kitamkuta mama yake, ila huenda akaja kuumwa na pressure akafa, kitu ambacho kitamliza sana Kicheche na kujutia dharau nzito alizomuonesha mama yake. Prediction ya tatu, tukisalia hapa hapa kwenye hospitali ama hospitalini, mama yake Kawina alimpatia agizo Kawina kuwa hawataki wale wake zake wenye vimdomo virefu kama chiriku. Kwa tafsiri hiyo, mama Kawina anamtaka Kawina akoleze wino kwa nesi wetu ili miili iungane, hatimaye watimize agano la kwenye Biblia la kuujaza ulimwengu. Hivyo kama Kawina ataungana na maagizo ya mama yake, tunapata kujua kwamba au tunapata mwanga wa kwamba hawa wapenzi wake wa zamani habari yao inaenda kuisha hivi punde, hawatakuwa na mahusiano na nani? Na Kawina. Kwa hiyo watawakumbuka wale maex wa zamani ambao walikuwa wakiishi nao. Anyway, karibu Kibox Media kwa prediction review ya series mbalimbali, seme za series mbalimbali. Naitwa Timothy Fimbo na kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya 13, bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda ama nimevutiwa nayo na yale ambayo hajanivutia kwa kweli yatapewa kipaumbele pacha mwishoni mwa review hii ambayo nakuletea leo. Ambacho ninakushauri ni kwamba hakikisha ya kuwa unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Kicheche ili ujue kile ambacho tuna predict au kufanyia review. Bila ya kufanya hivyo utaona ngedere tu wanacheza kombolela juu ya nyaya za umeme. Na umeme wenyewe ni umeme wa TANESCO. Well, the time is over, twende kazi. Prediction ya nne, kwa hali ambayo Latifa anayo kwa sasa, anaweza chukua maamuzi ya kwenda kutoa mimba ili asidhalilike na kupatwa na aibu nzito. Mfano, kipindi yupo pale hospitali tulisikia nesi akipa kipaumbele wagonjwa ambao walikuja na waume zao ama wapenzi wao. Kibaya zaidi ni kwamba Latifa aliingia katika mawazo mazito sana, akijiuliza itakuwaje kuhusu kuja na Rutaman eneo hili, ingali ni mlinzi, mavazi anayovaa, wakinicheka je, itakuwaje? Sasa kwa hali hiyo na hayo ambayo yametokea hospitali yamemfanya asimwamini Rutaman na kuona kama Rutaman kamdanganya, kumbe yeye ndiye mwenye makosa. Tukiachilia mbali prediction zetu, sasa ngoja nikujuze kuhusu mambo niliyoyapenda. Cha kwanza, nimependa moyo wa mama yake na Kicheche. Kweli alionyesha kujutia kwa kutoa laana za papo kwa papo, huku chanzo kikuu ni hasira, na tumeona jinsi ambavyo amemsamehe mwanae na kumtoa laana. Hii ni tafsiri ya kuwa hakuna mama duniani na Mungu ni fundi. Asante kwa kutuletea wakina mama bora kama hawa. Jambo la pili, nimependa moyo mzuri wa nesi ambaye Katoa msaada wa huduma kwa Kicheche na wagonjwa wengine ambao wametibiwa na yeye. Hakika ni mfano mzuri wa kuigwa. Moja kati ya manesi bomba, basi huyu nampatia dole kubwa. Yani dole kwa maana ya kwamba pongezi, sio vile ambavyo wengi wanafikiria, okay? Kilichonivutia zaidi ni kuwajibu wagonjwa na kuwatembelea wagonjwa panapobidi na kuwajali pia. Of course changamoto nyingi amekutana nazo, lakini kawajibu vizuri kwa kuwajibu kile ambacho kinastahili kuwajibu ili kuwapa moyo na amani, wasijikute wapweke. Maneno mengi huvunja mfupa. Nimependa ambavyo nesi aliyeshiriki kwenye kupima afya za watoto na wazazi, hasa wamama wajawazito. Ujumbe ambao ameutoa umenifanya nipende maisha ya umoja kama mme na mke kusindikizana hospitali iwe ni kama jukumu la wote. Tusiache waende peke yao, wanajisikia vibaya wanapoambiwa maneno yale ambayo ni kweli yanaume yanagusa, na ukiangalia wanapitia changamoto ABC, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri sana. Haya, katika hayo sijapenda mambo yafuatayo, yapo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, kitendo cha Latifa kumpiga kofi Rutaman kimeniuma sana. Of course, na hii ni kutokana na sababu kadhaa ambazo zinaashiria kuwa huenda Latifa ndiye mwenye makosa. Mpaka sasa hatujajua ile mimba ya yule binti ni ya Rutaman au la. Tutajua mengi zaidi as series inavyosonga mbele. Jambo la pili, sijapenda dharau za Kicheche kwa mama yake. Mie nasubiri Kicheche afunzwe na ulimwengu, kama ile kauli isemayo asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Maana mama kapambana vya kutosha na tumeona wenyewe kwa macho yetu. Kwa hiyo limkutano mbele ya safari utajifunza mengi zaidi. Jambo la tatu, sijapenda majibu ambayo wake wa Kawina walikuwa wanamtolea nesi. Kwa kweli hapo Kawina afuate ushauri wa mama yake na achane kabisa na hao chiriku wake, kwa sababu hivi punde wanaweza kumfanyia jambo lolote. Japo kwa mujibu wa jinsi ambavyo director na watu wengine wameplan hii series, huenda watu hao wakawa chachu ya kufahamu mambo ambayo sisi hatujui. Kuna mambo mengi sana ambayo yapo kizani. By the way, naomba nikujuze kwamba unao wasaa mzuri sasa na kupatia eneo la comments liwe uwanja wako, uniambie kile ambacho wewe unadhani kimekuvutia kwenye hii series ya leo. Na pia niambie kile ambacho hujakipenda, although kuna vitu ambavyo vinaboa lakini vinashawishi kuweza kufuatilia series iweze kusonga mbele. Chini ya box la comments hapo pana kuhusu. Hii ni Kibox Media. See you until the next time nitakapokuja hapa kupatia review ya movie nyingine ambazo ninazifanya hapa. Karibu Kibox Media. Bye bye.